Mi naitwa Anesto Muni, na nilianza hii biz ya Tisho 2013. Nimekuwa nikifanya graphic design for some while, seme since last year, and niliona kuna need kwa market for something creative on cloth lines, on t-shirts. That's why I started this Maskani Unlimited business. Inaitwa Maskani Unlimited. Tisho zangu zinaweza valiwa na anybody. Inavaliwa na wamama, wababa, youth, urban youth, anybody just wears a t-shirt. Yeah. Kuna style za madem, kuna style zenye maboy wanapenda, so kuna variety na ziko diverse. Niliita Maskani cause I felt watu wanapenda kuvaa nguo za majuu sana. Wase wanabuy nguo Sean John, wase wanabuy label tu za majuu, Gucci, whatever. I thought kwa nini sianze yangu from home? That's why I decided call it Maskani, from home. In a more broader sense, unaweza vaa anywhere in Kenya, Tanzania, Uganda, cause we all share that same language, Kiswahili, which unaweza relate to Maskani ni nini, it's home. That's why. Tisho zangu na buy downtown kwa Muhindi. There is a Muhindi guy who sells for me. Na kuna madhebeshi yangu sana yuzo huko Sheikh Karume Road, karibu na Nyanza. Zake ni cheap, quality poa and ni variety ndio hizo zinaweza pata za madem, za maboy, watoto, anybody and everybody. Challenges ziko kama kawaida. Place ya kuuza tisho zangu first, hiyo ndo challenge. Sitaki kwenda na zile cliche akina Capital, cause Capital ni kujipanga, but sina watu wa kumarket tisho. Like sina, unajua when you have a brand unataka msee ya ku market hiyo tisho yako ama your product. Ku get in the market, ku market ndo sasa imenishinda, ama si ati imenishinda, imekuwa ni challenge. Wase wanajua Maskani through Facebook. Nimeiweka on Facebook, nimefungua page. Tuna interact na watu. Kuna Twitter account yani on Maskani. We also have a Gmail account. So where tuna interact na watu yani through those social media sana. At the moment naziuza thao. On a friendly basis naweza kati kuja sau tisa. Creativity. Kuna creativity in what I design. Unaona? Second, ni cheap. Compared na zile brands zingine, wasa wengine wanauza t-shirt expensive. Imenisaidia sana. One, inalipa rent. Inanilisha on a daily basis. Basically, cause nikianza hii nilikuwa nasaka a means to make a living. 5 years from now naona nikiwa big. Nataka nikuwe na store yangu, a big stall, not stall, a big store. Pale nitakuwa nauza nguo za Maskani, t-shirts, shirts, jeans, shoes, name it, cloth line. Wase wakuwe creative, wase watumie skills. Life si lazima uandikwe job 9 to 5. Unaweza kuwa creative na kitu unaweza fanya fanya, cause at the end of the day answer inakuwa tu pale kwa solution, kwa problem. Unaona? You don't really have to una hustle hard, yani kuna kitu unaweza fanya within your own means yenye unaweza jijenga nayo. So wase wenye wako hapo nje watumie skills zao, wakuwe innovative, wakuwe creative. Basically life, I think that's all about life, kuwa creative and innovative.